Baba, but why? Baba.
Vipi kwani kuna nini?
Baba, unajisikiaje?
Najisikia poa, ila kama ukiniongeza juisi nyingine nitajisikia poa zaidi binti yangu.
Baba, una uhakika uko sawa?
Eh. Ila tumbo linauma kwa mbali.
Mungu wangu, Mungu wangu. Baba. Baba, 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 baba. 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 Baba.
Kumekucha. Zebu! Umemfanya nini baba?
Mimi sijui jamani baba. Jamani. Mimi naona huyu mtu apelekwe hospitali, kisha mijadala mingine itaendelea baadaye.
Sawa.
Mchawi mkubwa wewe, nakwambiaje? Wewe ndio chanzo cha haya yote. Na baba yangu likimkuta lolote, utajuta. Waneni walipata kusema kwamba mchawi ni ndugu, ila hawakuwa na maana ya hicho ulichokifanya. Ila ulichokifanya wewe kimeendana na kile walichokimaanisha. Zebu, tizama umemuumiza ndugu yako. Nyamaza! Sitaki kusikia lolote. Kumbe inakuuma eh? Basi unatakiwa kupata somo kupitia hili. Kitendo ambacho ukifanyiwa wewe kitakuuma, basi usimfanyie mwenzio, kwa sababu leo hii wewe unaumia kwa kitendo kilichomtokea baba yako. Kitendo ambacho ungenifanyia mimi, kuna watu wangeumia, kwa sababu na mimi pia nina ndugu. Nakwambia hivi, utalipa. Bado unataka kuendeleza vita na mtu ambaye hapigani na wewe? And you know what? Mimi sipigani na wewe. Vita yangu mimi napiganiwa na Mungu. Nilijua labda utajifunza kitu kutokana na hili tukio, ila sio mbaya. Sio lazima wewe ujifunze. Watu wengine wanaweza kujifunza kupitia wewe. Kelele! Ondoka kwenye nyumba yangu. Nyumba yako? Unajua ni simenti mifuko mingapi imetumika kujengea hii nyumba? Wherever, ila ninachokihitaji kwa sasa, sihitaji kukuona mbele ya upeo wa macho yangu. Sawa, wacha niende. Mimi mwenyewe nakerekwa kubishana na mtoto. Unikome, mimi sio mtoto. Utoto sio umri, bali utoto ni fikra. Unaweza ukawa mkubwa kiumri, ila fikra zako zikawa bado hazijabalee. Na pia tunaweza tukawa tuko sawa kiumri, ila fikra zako zikawa bado hazijavunja ungo. Kwa heri toto. Ah! Sikupendi! Jifunze kuwa na upendo, maana upendo hufunika wingi wa dhambi. Rodi.
Pita, mlango kwa wazi.
Mambo.
Poa, mzima. Uko poa?
Niko poa.
Niambie.
Vipi, mgonjwa anaendeleaje?
Mgonjwa tumemwacha hospitali amelazwa.
Amelazwa?
Ya, kwa uchunguzi wa madaktari inasemekana kwamba amepewa sumu ya hatari sana.
Jesus.
Na kwa hiyo na matibabu yake kwa hapa nchini haiwezekani. Kwa jinsi ugonjwa wake ulivyo, inatakiwa aende akatibiwe nchini Kenya.
Du. Kwa hiyo nini kinafuata?
Hakuna zaidi ya kusubiri kifo, maana ukipiga gharama za usafiri kutoka hapa hadi Kenya na gharama za matibabu sio poa kabisa. Na yule jamaa hana hela hiyo yani.
Oh. Okay, sawa. Ngoja nitawasiliana na Kisai, naweza kuwasaidia kwa gharama za usafiri pamoja na matibabu.
Wasaidie ili iweje sasa? Wao waliwahi kukusaidia wapi? Yaani pamoja na ubaya wote waliokutendea bado unataka kuwasaidia. Ah, wema usivuke mipaka bana.
Benzema, haipaswi kulipa ubaya kwa ubaya. Ubaya siku zote huwa unalipwa kwa wema. Ndio maana Mungu anatuambia kwenye maandiko yake tusilipize kisasi, bali tuipishe ghadhabu yake.
Kwa hiyo kisasi ni cha Mungu, sisi wala tusishughulike nacho.
Nakuelewa.
Sana kidogo.
Kidogo.
Jamani.
Basi sana.
Alafu mpenzi, inabidi basi na wewe uende pale ukaishi na baba.
Yeah. Alafu
Alafu nitakupa kazi unisaidie.
kazi gani?
Nataka usimamie ujenzi wa nyumba yetu. Kipindi unaishi pale kwa baba, utakuwa unasimamia ujenzi mpaka uishe. Kisha utahama kwa baba na mimi nitahama nyumbani kwangu, kisha tutahamia kwetu. Unaionaje hiyo?
Hiyo imekaa poa sana, mimi sina neno.
Zebu, ni ujinga gani umefanya?
Kisai, mimi sikudhamiria, zilikuwa ni hasira tu zile.
Kweli hasira sana. Ona sasa matatizo yanaenda kusababisha. Baba yako inabidi akatibiwe nchini Kenya na matibabu yake ni gharama kubwa mno.
Mungu wangu, baby please fanya vyovyote vile babangu apone tafadhali. Uwi.
Vyovyote gani Zebu? Mimi sina pesa ya matibabu pamoja na nauli ya kumsafirisha baba yako. Sina Zebu, sina.
Please baby, please nenda kamkope yule bosi wako. Please fanya hivyo.
Bosi wangu nakati ulitaka kumtilia sumu hapa. Unafikiri atanielewa?
Atakuelewa mpenzi, jaribu nenda kuzungumza naye.
Karibu.
Asante bosi, habari za hapa?
Salama tu.
Pole na majukumu.
Namshukuru Mungu.
Asante bosi. Kabla ya yote bosi wangu, kwanza samahani kwa kilichotokea kwenye birthday ya mpenzi wangu.
Never mind Mr. Kisai. Hayo yote yamekwisha pita. Ehe, niambie. Mgonjwa anaendeleaje kwa sasa?
Hali ya mgonjwa sio nzuri boss, na ndio kitu haswa kilichonifanya muda huu niko mahala hapa.
Karibu na kusikiliza.
Bosi, nilikuwa naomba mkopo wa awamu ya pili kama hautojali, ili niweze kumudu gharama za usafiri pamoja na matibabu ya kumtibia mzee.
Kumbuka una mkopo wa awamu ya kwanza na bado haujaulipa Kisai.
Najua hilo bosi, ila sina namna, naomba unisaidie.
Okay. Mimi nitakupatia pesa kwa ajili ya usafiri pamoja na matibabu, ila sitokukopesha, nitakupatia tu kama msaada.
Wow, asante sana bosi wangu, asante. Yaani sijui hata nikulipe nini bosi wangu.
Usijali, baadaye jioni nitakutumia pesa kwenye akaunti yako.
Nashukuru sana bosi.
Okay, usijali.
Asante bosi, kwaheri.
Kwa hiyo baba yangu ataendelea kuwa katika hali hii mpaka lini?
Mpaka mwisho wa maisha yake.
Kwa hiyo huko Kenya alienda kutibiwa kitu gani? Ili hali amerudi hapa ameparalyze mwili mzima.
Kule at least wameokoa maisha yake. What if kama angekufa kabisa? Mshukuru Mungu hata anahema.
Hata kama Kisai, mimi bado inaniuma sana. Yaani babangu anaparalyze mwili mzima kwa sababu ya uzembe wangu mwenyewe.
Zebu, sidhani kama ni muda wa kulaumiana. Mimi nafikiri tungekaa chini tujadili tujue ni namna gani tutafanya. Mimi naona umchukue baba urudi naye kijijini kwa sababu kwenye nyumba inabidi tuondoke, na isitoshe sijajua nyumba ambayo inabidi tuhamie itakuwa ya aina gani.
Hilo swala la kwenda naye kijijini haliwezekani. Kama tukio tumelitenda wote, hivyo inabidi tupambane nalo wote. Sio nataka kunibebesha mzigo peke yangu.
Tukio tumelitenda wote, wewe na nani?
Kwani aliyempa baba juisi ni nani? Ni nani? Si ni wewe? Kwa nini usingesubiri hadi nimletee maji?
Zebu, Zebu usinikasirishe.
Macho yameanza kuniuma, ile hali inajirudia.
Sasa itakuwaje?
Nilikwambia nahitaji pesa kwa ajili ya kwenda kusafisha macho ukanipuuza. Unaona sasa madhara yake.
Tatizo dokta mwenyewe alikuwa anahitaji kiasi kikubwa sana cha pesa, na pesa zenyewe zote ndio hizo tumetumia kumtibia baba.
Kwa hiyo upo tayari mimi nirudi kuwa kipofu, si ndio?
Ah! Yaani kuna muda najuta kabisa kwa nini ulikuja kwenye maisha yangu Zebu. Vipi?
Hamna kitu.
Hiyo hali imeacha au?
Ya, sasa hivi naona vizuri.
Afadhali.
Sio afadhali. Hii hali inajirudia rudia mara kwa mara. Hii wiki nzima hali imekuwa ni kama hivi tu.
Utakuwa sawa tu. Karibuni. Oh, wageni. Karibuni sana, karibuni.
Asante.
Karibuni.
Asante sana. Tumekuja kumuona mgonjwa pamoja na kukabidhiana nyumba.
Oh, karibuni sana. Mgonjwa kama mnavyomuona anaendelea vizuri. Karibuni.
Ashukuriwe Mungu angalau anapumua.
Weka haba.
Zebu, don't!
Usinizuie Kisai. Huyu mwanamke ndio chanzo cha matatizo yote yanayoendelea kwenye maisha yangu. Leo lazima nimuue, siwezi kumwacha salama.
Zebu, please, usifanye hivyo.
Kumbe unaogopa kufa eh? Sasa leo unakufa.
No, Zebu.